Kulikuwa na mwanaume mmoja ambaye bila kutarajia alichapisha kitu cha ajabu sana kwenye karatasi, tundu jeusi. Aliposhtuka, alitazama pande zote kwa wasiwasi. Hakuelewa kilichotokea, lakini udadisi ulimzidi. Taratibu akaingiza mkono wake ndani ya lile tundu jeusi. Mkono wake ukatoweka ndani yake, moyo wake ukaanza kwenda mbio. Lakini baada ya sekunde chache akautoa mkono wake akiwa ameshika kikombe. Cha kushangaza zaidi, mkono wake haukuumia hata kidogo, na hata kile kikombe kilikuwa salama kabisa. Aliweka kikombe pembeni, akachukua ile karatasi tena. Safari hii bila woga mkubwa, akaingiza mkono wake ndani ya lile tundu, ukazama kabisa ndani. Ghafla uchovu wote uliokuwa mwilini mwake ukapotea, ukabadilishwa na msisimuko mkubwa. Alianza kutambua hii haikuwa kitu cha kawaida. Alitazama mashine ya kuuza vinywaji iliyokuwa karibu, akaishika ile karatasi, akaisogeza karibu na kioo cha mashine, akaangalia pande zote kuhakikisha hakuna anayemwona, kisha akaingiza mkono wake kupitia lile tundu jeusi. Mkono wake ulipenya moja kwa moja ndani ya mashine, kana kwamba kioo hakikuwepo. Baada ya sekunde chache, akatoka na chocolate mkononi. Alitabasamu, akaifungua na kuanza kula huku akiwaza, ninaweza kufanya nini kingine kwa hii nguvu? Macho yake akatua kwenye mlango wa chumba kilichokuwa karibu. Akasogea taratibu, akaiweka ile karatasi yenye tundu jeusi karibu na mpini wa mlango, kisha akaingiza mkono wake ndani. Ndani ya sekunde chache, mlango ulifunguka bila hata kugusa kufuri. Alitabasamu tena, lakini safari hii tabasamu lake lilikuwa na maana nyingine. Alipoingia ndani, aliona kitu kilichomfanya moyo wake usimame kwa sekunde. Salama. Sanduku la fedha lililofungwa kwa usalama mkubwa. Akasimama mbele yake. Hii ilikuwa nafasi ambayo hakuwahi hata kuota kuipata. Akavuta pumzi ndefu, akaishika ile karatasi.